Wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki Daktari Stergomena Tax amesema Tanzania inazo taratibu sahihi za kufanya mawasiliano na amezitaka balozi na wadau wengine wa maendeleo pale wanapotaka kutoa taarifa basi kwenye nchi ya Tanzania wafahamishwe na ajue ni kitu gani wanataka kusema ili kuepuka tatizo ambalo linaweza kujitokeza la kuleta taharuki. Akiongea Stergomena Tax jijini Dodoma na viongozi wa balozi mbalimbali na viongozi wa mashirika ya kimataifa, Daktari Tax amesema wiki iliyopita nimeona kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea zikionyesha kwamba kuna matukio ya kiusalama nchini Tanzania, vurugu za ndani ya nchi yetu, hadi katika shirika la ndege la KLM wakaamua kusimamisha ndege zao kwa safari zake nchini kwa maelezo kwamba kuna vurugu nchini Tanzania. Serikali iliamua kuzichukulia hizi taarifa kwa uzito mkubwa sana kwa sababu madhara yake ni mapana kwa uchumi wetu, lakini kijamii ndani na nje ya nchi. Polisi walitoa taarifa kuhakikishia wananchi kwamba nchi yetu ni salama. Waziri Mbarawa akatoa pia taarifa kuhakikisha kwamba anga letu ni salama, hakuna machafuko, na uzuri ndege nyingine zote ziliendelea kufanya kazi zake. Hatukuishia hapo, tukaona tuwaite wenzetu wadau wa maendeleo wakiwemo mabalozi na kuzungumza nao kuhakikishia kwamba nchi yetu ni salama kabisa, hakuna matatizo ya kiusalama, na kuwashukuru wote walioendelea na shughuli zao, kwa sababu kwa taharuki ile iliyotokea balozi zote zingeweza kufunga au kuwaambia nchi za nje msije Tanzania, kuna machafuko, lakini wamekiri balozi zetu zote waliendelea kufanya kazi zao. Kingine ambacho tunazungumza ni kwamba kama nchi tunazo taratibu za kufanya mawasiliano ya nchi kwa nchi kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo taratibu hizo zizingatiwe. Kama unataka kutoa taarifa, basi mwenye nchi anatakiwa ajue ni kitu gani ili kuepuka kutoa taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki nchini. Na wahakikishie Watanzania wote na dunia nzima kwamba Tanzania ni salama, hakuna matishio yasiyo ya kawaida na hakuna machafuko. Ni kauli kutoka jijini Dodoma, waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki Daktari Stergomena Tax amesema Tanzania inazo taratibu sahihi za kufanya mawasiliano na amezitaka balozi na wadau wengine wa maendeleo pale wanapotaka kutoa taarifa basi kwenye nchi ya Tanzania wafahamishwe na ajue ni kitu gani kinataka kusemwa ili kuepuka tatizo la taharuki katika serikali yao. Na mahakama ya wilaya ya Babati mkoa wa Manyara imehukumu kifungo cha kila mmoja miaka 20 jela Zebedayo Safari mwenye umri wa miaka 34 na John Dafi mwenye umri wa miaka 42 wakazi wa Endagile Babati kwa kosa la uhujumu uchumi baada ya kukutwa na meno mawili ya tembo. Washtakiwa wao walikamatwa Oktoba 23 mwaka 2022 katika kijiji cha Bukeli ambalo kila mmoja alikutwa na jino moja la tembo kwenye mfuko ambao ni sawa na tembo mmoja, huku thamani yake ikiwa zaidi ya shilingi milioni 35 kwa wakati huo. Washtakiwa hao walikamatwa wakati askari wa TANAPA wakiwa doria baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia mwema kuwa washtakiwa hao wamebeba meno ya tembo, ndipo wakaweka mtego na kuwakamata wakiwa kwenye usafiri wa bodaboda, na baada ya kuwekwa chini ya ulinzi, dereva wa bodaboda aliweza kutoroka. Upande wa utetezi wa washtakiwa hao umeiomba mahakama kuwapunguzia adhabu, huku mmoja akisema mama yake ni mzee sana, dasi yake ni mlemavu na wameachiwa wakati watoto wao wadogo wote wanawategemea. Hukumu hiyo ilitolewa na Hakimu Victor Kimario, huku haki ya kukata rufaa ikiwa ndani ya siku 30 kuanzia Januari 31. Ni taarifa kutoka huko Babati. Hatimaye mahakama ya wilaya ya Babati mkoa wa Manyara imehukumu kifungo cha miaka 20 jela Zebedayo Safari mwenye umri wa miaka 34 na John Dafi mwenye umri wa miaka 42 wakazi wa Endagile Babati kwa kosa la uhujumu uchumi baada ya kukutwa na meno ya tembo kila mmoja. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana. Hatimaye Dina Elias Masamani aliyeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameapishwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye Januari 31 kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza iliyopo mkoani Kigoma.
Kuanzia juzi Januari 29 mwaka 2023 zilisambaa taarifa mtandaoni kwamba DC huyo ambaye alikuwa makamu wa rais wa chama cha walimu Tanzania CWT na wenzake wamekataa uteuzi wa DC. Dina amesema taarifa hizo zilikuwa sio za kweli kuhusiana na yeye kukataa uteuzi huo, akisema anawatafuta waandishi wa habari waliokuwa wanamchafua jina lake bila kupata taarifa sahihi za uhakika kutoka kwake. Mimi Dina, baada ya kuona jina langu nilimshukuru Mungu na rais kwa kuniamini, lakini baadaye nikaanza kuona kwenye mitandao kwamba nimekataa uteuzi na sijui chanzo cha habari hiyo walizipata wapi. Niwaombe tu waandishi wanapotaka kutuma taarifa kwa umma msilete taharuki kwa jambo ambalo hamna uhakika nalo. Mimi Dina mwenyewe nilisikitika kuona na mimi jina langu limo, kuona kwamba nimekataa wakati sio kweli. Na hata hivyo hao waandishi na watafuta ili wanieleze kwa nini waliandika jina langu huku hawana habari kutoka kwangu. Itakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Januari 25 mwaka huu alifanya uteuzi wa wakuu wapya wa wilaya 37 wa kuhakikisha vituo vya kazi za wakuu wa wilaya 48 na wengine 55 kubaki kwenye vituo vyao. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Hatimaye Dina Elias Mathamani aliyeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameapishwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye Januari 31 kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza iliyopo mkoani Kigoma.